Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview ya BinaTv tuko na mshikaji ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava. Au jamaa anajua sana kwa sababu anafanya mapiano, si singeli, anaitwa Fred G na tunaenda kupiga naye story kwenye the interview. Kana sisi, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview ambayo kila siku mimi nakuletea hapa hapa BinaTV. Mambo ni aje bro?
Hey, kama kawa inakuwaje?
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Unyama mwingi.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Una sheni sana. Hongera.
Kinyamwezi.
Au sio?
Yeah.
Nimefurahi sana. Hii bei gani kwanza tuanzie hapo leo?
Hii hapa hii culture hii 35.
35.
Yeah, simple.
Yaani wewe sio mtu wa kupandisha vitu hapa, angekuwa msanii mwingine ungesikia milioni 2, milioni 3. Kwa nini upendi kuvikuza vitu?
Hiyo inaitwa fake life. Unajua tukija katika maisha ya kufeki, kuna watu ambao unaishi nao wanatazama maisha yako, kwa hiyo huwezi kuwaongopea. Mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli.
Watu wanakujua.
Hey, ishi life ya kawaida tu. Kama wewe ni mkubwa mkubwa, kama ni mdogo wewe sema udogo wako, watu watakusaidia. Yeah.
Kuliko uambiwe unamiliki milioni 100.
Unamiliki milioni 100 afu watu wakikutafuta wanakuletea shida, afu milioni 100 yenyewe hauna. Afu unaishi maisha ya kawaida. Haina haja ya kujikuza.
Kabisa.
Yeah.
Kuna kaukimya kidogo, mimi sijakuzoea hivyo. Najua kuna ile back to back back to back kutoka kwa Fred G. Anajiuliza changamoto imetokea wapi? Kimya kinasababishwa na nini Fred G?
Bana, ukimya una vishindo. Hivi si unategemea kuachia magoma mapya? Nikizungumzia magoma mapya, naachia goma za kwenda. Yani kuna magoma ambaye yanatoka, yani wale ambao wako karibu na chaneli yangu wanajua kabisa mimi sio mtu wa kupoa, ila ukimya una vishindo. Yeah.
Ni kati ya wasanii wachache ambao wanaonyesha uwezo mkubwa kwa maana ya kufanya mziki wa tofauti tofauti, kwa maana ya singeli, unazuka rap pia. Uwezo unautolea wapi? Yani nataka kujua hicho kitu pia.
Uwezo ni jinsi ambavyo mimi najiweka. Unajua jinsi ninavyojiweka na jinsi ninavyokaa katika mfumo wangu wa kazi, yani hivyo, yani mimi mwenyewe tu na lifestyle yangu ambayo naijua kabisa nimekaa humu, nikae humu, watu waelewe nafanya kitu gani. Yeah.
Hilo ndo jambo kubwa.
Yeah, hivyo.
Safi sana. Na vibe lako kwenye stage pia linakuwaga kubwa sana. Na umekuwa ukiamsha sana. Mimi waga najiulizaga Fred G anatumiaga nini kabla ya kuingia stage? Kuna mtazamaji wetu pia naye anataka kujua hilo. Wako unatumiaga nini Fred?
Bana, tukija katika issue ya kutumia, kuna vitu wanasemaga vibe, kuna vibe, nikizungumzia vibe labda kuna kinywaji ambacho mtu unaweza tu ukatumia kawaida, ila kuna vinywaji tu vile ambavyo mimi mwenyewe tu huaga natumia vya kawaida. So hata kama ni alcohol unaweza ukatumia alcohol ya kawaida kwa ajili ya kuona kwamba hiki kitu kinanipa vibe. Umeona? Lakini haimaanishi kwamba ndo nifanye kitu cha ajabu mpaka mimi nishindwe kufanya issue zangu. Nikipanda stejini niwe ni mtu wa kushindwa kukaa kwenye tuseme kumiliki stage. Naona vitu kama hivyo vinahitaji akili nyingi. Sasa unaweza ukatumia vitu afu baadaye ya kuwafurahisha watu kwa waboa mashabiki, kwa hiyo inakuwa haipo sawa.
Safi sana. Kwa sasa hivi kumekuwepo na mtiririko ama uachaji mwingi wa album na EP. Kwako tutegemee kitu kama hicho, labda ujio wa album ama EP?
Bana, cha kwanza kabisa mimi IP nitaiachia. Sasa hivi nilikuwa niko katika mchakato wa kufungua studio yangu. Nimefungua studio ya kurekodi. Nadhani nategemea sana kwenda kuikita pale Karatu, ila sasa hivi iko Sinza. Nimefungulia Sinza hapa maeneo ya Lego, ila muda wote naihamisha kwa sababu nataka niwe mtu wa kusaidia watu wengi sana. Yani ninachokitaka mimi, kuna wasanii ambao wako mbali, wako vijijini, kuna kitu wanataka kuwafikia watu, kwa hiyo inabidi mimi nijitahidi. Hiyo studio naenda kuifungulia kule kwa sababu ya kuwapata wale vijana ambao wanahitaji kupata chance ya kutoka kimziki.
Yaani wana talent lakini hawajui wapi waipeleke.
Kwa hiyo nataka nitengeneze timu yangu ya kuwasaidia Watu ambaye mimi na wish na mimi niwasaidie, kwa sababu mimi hapa nilipofika sasa hivi na watu, kuna watu nao. Kwa hiyo na mimi wale nikienda kuwashika watasogea kiasi fulani. Kwa hiyo ndo maana naifungua studio yangu inaitwa Kichunda Record Label, ambayo nitakuwa na vijana ambao nitafanya nao kazi.
Hongera kwanza kwa hatua kubwa kama safi sana.
Yeah.
Kwenye hilo alikosi changamoto kwenye watu na nini. Harmonize alikuwa na wasanii ambao wako chini yake na akawa anafanya nao kazi lakini wakatoka. Pia akiwemo pia Angela, maneno yakawa mengi. Wewe hii haikudisturb kusema mimi nisifanye na mimi atanikuta kama iliyomkuta labda Harmonize na vitu kama hivyo? Nini kinakufanya uwe na confidence ya kutaka kufanya jambo kama hilo, kuwa na record label yako?
Mimi ninachokifanya cha kwanza lazima niwe different na record label zingine. Record label yangu naweza nikasema mimi simbani msanii. Niko kwa ajili ya kumtengeneza ili siku akitoka akahadisie. Nitakaa nao. Yani ila simfungi msanii, akijisikia kutoka ya aende. Hivyo yani nataka nikae kwa ajili ya kuwasaidia tu, wa rekodi, wafanye nini? Tunatengeneza kama family. Basi.
Hivyo nahisi msanii kufanya kazi peke yake ama akiwa na management, wapi kuna kuwepo na urahisi kusema urahisi uko hapa, ama wapi anaweza kafanikiwa kwa haraka zaidi?
Unajua nikwambie kitu? Watu wanaamini sana katika management. Ila management siku hizi sio ya kumbana msanii. Management inayotakiwa ni ya kuishi kwa percent. Yaani ukitegemea sana, yani mimi nahitaji niwe na mtu ambaye tunafanya kazi tunagawana asilimia. So yeye aniweke chini mimi anipotezee, yani anifunge ufahamu wangu. Umenielewa? Yani hivyo management ambayo inatakiwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi niko na watu ambao tunagawana percent, kwamba tunafanya kazi hii imepatikana hivi tugawane hivi, imefanya hii imepatikana hivi tugawane hivi. Lakini ile habari ya kunifanya unani manage mimi na wakati mimi mwenyewe na hatua zangu ni ngumu. Wale watu wanaofanyiwa hivyo ni wale wanaohitaji sana msaada alafu hawana hatua. Mimi nimeshapiga hatua, kwa hiyo huwezi kuja hivyo.
Kuna watu wanajiuliza Fred G ni mtu anatembelea gari kali, unajua anaishi Kinyamwezi, anapendeza, anafanyaje? Nani yuko nyuma ya Fred G na management na vitu kama hivyo? Hem, tuambie.
Nafanya vitu vingi sana. Nikizungumzia vitu vingi, mimi ni mwanamuziki alafu ni MC. MC ambaye nasherehesha sehemu aina mbalimbali. Kama sasa hivi watu wanajua kabisa napatikana wapi kwa muda huu hapa. Ukija Manzese darajani pale kwa Mkwere, mimi mnanikuta kwa muda huu hapa. Ni MC wa pale, mbali na issue zingine. Na ikitokea issue ya show, natoka namwacha mtu pale, natoka naenda nafanya show zangu, narudi natulia. Hivyo.
Kwa hiyo kumbe una kitu ambacho kinaingiza pesa ili kuendesha maisha mengine, ila hauna management kabisa.
Yeah, mi sina management wala sitaki, ila management ambayo mimi naitaka ni wakati wa kazi. Ila sihitaji kuwa na management ya kunifanya mimi nishindwe kusurvive kufanya mambo yangu, kwa sababu mimi na vitu vyangu na ninajiweza. Ningekuwa sijiwezi sawa, mimi najiweza, nishapiga hatua zangu na watu wananifahamu Fred G kama Fred G. Kwa hiyo sitaki mtu anifunge. Unakuja weka mchongo mezani, weka kazi mezani, tuna bageni kwamba bana kuna show 1 2 3, tunafanyaje, nitapataje na mimi asilimia yangu, tumemaliza mchezo.
Maisha yanaenda, au sio?
Yeah.
Sasa hivi Diamond na Zuchu wamedhihirisha mahusiano yao kwamba sasa hivi wao ni wapenzi. Mimi swali langu linakuja sehemu moja kwamba unaamini kwamba Zuchu, sasa tuzungumzie faida ya Zuchu unayoiona kuwepo kwenye mahusiano na Diamond na hasara ambayo unaiona, share na sisi.
Bana, faida ambaye inapatikana kwenye mahusiano yao na hasara ambaye inapatikana kwenye mahusiano yao. Unajua msanii unavyokuwa unatembea na bosi wako, kuna vile ambavyo mazoea yanazidi na vile ambavyo yani kuna vitu ambavyo huaga vina misigi katikati, kwa sababu msanii ukiwa na bosi wako na ukawa unatembea naye, kuna muda unaweza kuhitaji jambo lako lifanyike, ila kutokana na kwamba mazoea yamezidi anaweza akakuchukulia poa, ila kuna muda anaweza akakujengea userious. Kwa hiyo kuna vitu viwili, aidha ajielewe, aidha asijielewe. Ila kama anajielewa, muda wa kazi atakusikiliza, ila muda wa mapenzi utakuwepo. Kwa hiyo iko hivyo, mimi nizungumzie tu hivyo kiukubwa zaidi, yani ni kwamba cha kuwashauri tu muda wa kazi uwepo na muda wa mapenzi uwepo, ila wasilete mkanganyiko kwamba kwa sababu mashabiki wanahitaji kitu. Mashabiki wanavyokuwa, mashabiki ni kama mtoto, akisikia njaa anahitaji yale. Sasa kuna muda shabiki umeachia ngoma, ameshasikiliza sana na ametazama video yako sana, anahitaji kuona kazi yako ingine mpya. Unafanyaje? Na nyie mapenzi yako serious.
Ndio yamekolea.
Watu wanataka ngoma, watu wanataka kitu kipya. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo cha msingi wao waangalie tu kwamba muda wa kazi ufanyike kazi, muda wa mapenzi penzi, ila userious unahitajika kazini.
Wakaachana labda. Vipi unaona muziki unaweza kaendelea au ndio itakuja ile ya Diamond ana mpenzi mwingine inakuwa inamuumiza Zuchu na nini na atakuwa hawezi unajua ile kufanya muziki wake kama alivyokuwa anafanya kipindi bado hawako kwenye mahusiano. Wewe unaona nini hapo?
Unajua cha kwanza kabisa unavyoamua kuwa na mapenzi na mtu na mahusiano, lazima ujue kwamba kuna kuwepo mapenzi au kuisha mapenzi. Hicho tu. Lakini kama unajitambua huwezi kugombana na bosi wako kwa sababu ya mapenzi. Mnaweza mkaachana salama na mapenzi yakaendelea. Mnielewe? Nachomaanisha mimi ni kwamba mapenzi yanaweza kudumu na yasidumu. Ila kama mnaheshimiana vizuri, baba, itatembea tu, kwa sababu hamna mtu asiyomchiti mwenzake kwenye hii dunia.
Chitiana kupo tu.
Kuchitiana kupo tu, matamanio tumeumbiwa. Ya hivyo, yani kuchitiana kupo.
Kwa nataka unatuaminisha kwamba na wewe shemeji yetu na namna
Yani kwa sasa hivi mimi sina mpenzi.
hivi unahisi kwa nini?
Sina mpenzi kwa sababu nilikuwa nayo na watu wanajua kitu gani, nilipigwa na kitu kizito kichwani, kwa hiyo bado nimeweka pause.
Ikawa ni matatizo.
Sasa inabidi nikiamua kuja na mahusiano, nije na mahusiano ya kueleweka. Ndio maana unaona nimetulia. Mimi nikiwa na mpenzi nitamtambulisha, dunia itamjua.
Unajua kwamba Fred Jesus sasa hivi kaingia.
Mimi sina mapenzi ya kuficha. Yaani nikiwa niko serious kwamba nimeamua sasa niko na mpenzi, dunia itajua kwamba nimelipua bomu.
Watu wengi wanajiuliza unawezaje kukaa bila mpenzi? Au na wale wapenzi wa kuwatumia kwa hivyo unaachana nao, au unawezaje wewe ku maintain hicho kitu?
Yaani kumaintain mimi na uwezo kumaintain sana tu, kwa sababu cha kwanza ni kujiwekea maximum. Kuna vile vitu ambavyo unaweza tu ukawa una wapenzi wa kuzuga, lakini kuna kile kitu ambacho unasema sasa hapa naamua kuoa. Umenielewa? Sasa tofautisha wapenzi na mwanamke wa familia ya ndani. Umenielewa? Kwa ambaye mimi niko nao sasa hivi ni marafiki zangu.
Yaani ushawahi kumpa nini mwanamke kwa namna ya kumuonga ili umpate, ukasema hichi ni kitu kikubwa nilichowahi kukionga kwenye ambacho unaweza kushare na sisi leo?
Yaani kikubwa kabisa nilichowahi kuonga mimi, da, sikumbuki. Sikumbuki maana mimi sina tabia ya kuonga zaidi ya kumzawadia mtu.
Ushawahi kumzawadia mtu kiasi gani au kitu gani?
Unajua nazawadia watu vitu vingi, naweza kumzawadia mtu hela, nikamzawadia mtu labda hata nguo, umeona?
Hela kiasi gani?
Inategemea. Labda 200,000, 300,000, hata 1,000,000, si moyo. Yani unajua mapenzi bwana, kuna tofautisha mapenzi alafu na urafiki. Umeelewa? Tukija kwenye urafiki naweza nikakupa hata 50,000, lakini kwenye mapenzi lazima nijichuchumue.
Weke weke kabisa.
Nitauza hata kitu chochote, sina kupenda, nakupa fresh.
Hivi ni sawa mwanaume kumuonga mwanamke?
Kitu kama unakipenda bro lazima ujitose. Kujitosa hakupo. Si unapenda? Sasa wewe umeumbwa ufanyaje? Unajua tumeumbwa, tutarukaruka sana, tutafanya hivi na hivi, lakini ukwepi mapenzi. Yaani wewe ruka urukavyo. Ingekuwa watu hawapendani bro, au mapenzi hayana nguvu, usingezaliwa hata wewe hapo. Usingezaliwa. Yaani huko wewe ruka ruka utapata miela yako, si unatafuta hela, una focus. Kuna muda utahitaji kutuliza akili, ukae na bebe pembeni, bebe kali. Na bebe mtoto mzuri yuko hapo pembeni. Hapo kwa pembeni umepata waini yako, kishushia koo, na mtoto yuko hapo. Maisha yanaenda. Huwezi kuwa na mastress muda wote.
Lazima
Huwezi kuwa na mastress muda wote, unakaa tu mtu wa kuwazawaza ya nini?
Hamna mtu aliyeletwa duniani kuja kuwaza.
Kwa kwanza tunajitakiaga.
Yaani ukitaka mawazo ni unajitakia mwenyewe. Ukimpenda mtu wewe force tu. Force atajaa.
Azi.
Yaani wewe mdogo mdogo wewe hudumia. Yeye mwenyewe kuna muda atajifikiria kwamba da huyu mwamba bwana anapambana namna hii, acha leo ile.
Ipo siku.
Unaambiwaga hivi hata wachawi uaga wanasinzia. Mtu anakuloga we. Mtu anakuloga we, lakini kuna muda anaona hem, ngoja nilale kidogo, huyu jamaa na nafanya kazi yake sana, namzuia mpaka nachoka.
Anapitiwa.
Sasa ule muda akipitiwa tu na usingizi, akiamka asubuhi anakukuta umenunua gari kali.
Wewe ndio unatoboa. Sio wewe tena.
Yani zile hela kumbe alikuwa anazikanyaga kwamba usiwe na ufahamu wa kununua chochote. Anakuja kuzinduka asubuhi anakuta umeshanunua nyumba kali, umenunua gari kali, umefungua ofisi. Pale ndipo anajua sasa uchawi wangu kumbe hauna maana, huyu mtu ni muache. Ndio nguvu za Mungu hizo.
Kabisa. Mchano na Diamond ni kama kulipa fadhila, yani kwamba kwa kile alichomfanyia, kumtambulisha dunia sasa hivi at least namjua Tanzania, East Africa, kwa watu wanamjua kwa uzuri kwamba amefanya sasa hivi kwamba kama kumtunuku. Wewe una hiyo comment unaizungumziaje?
Ngoja nikwambie kitu usichokijua wewe. Nyie mnaoneshwaga mapenzi dakika za mwisho. Watu wanaanzaga muda. Yaani yule za kuwa hata kabla hajasajiliwa WCB yule anaruka na Mondi.
Wewe.
Ndo nakwambia sasa.
Sisi tumekuja kuonyesha picha linaanza linaenda mwishoni.
Nakwambiaje yule kabla hajasajiliwa WCB yule ameanza kutoka na Mondi muda sana.
Wewe za ndani hizo.
Za ndani mimi ndo nakupa. Zuchu anasoma, wanakutana na Mondi sehemu, wanaishi.
Wewe.
Ila mwanzo kabisa mama yake inaonyesha aliwakutanisha wakati Zuchu anasoma.
Wewe.
Umeelewa? Wakati Zuchu anasoma, mama yake amemkutanisha na Mondi, bwana naomba umsaidie mtoto, ila ndo hivyo. Kwa sababu Zuchu si anajua Mondi ni nani. Sasa anakataaje? Mapema tu mchongo.
Kwa mchongo ulishatengenezwa siku nyingi.
Mchongo umeanza mapema sana.
Sisi tunakuja kuliona picha linaelekea.
Baba, vitu vingine sio lazima uoneshe mbele za watu. Watu wanaweka kwenye notebook wanafunika. Mchezo unaenda. Yaani wale walikuwa watu wale walikuwa wanacheza michezo hiyo muda.
Wewe.
Ila sasa hivi unajua mapenzi hayajifichi.
Kama kikohozi.
Mapenzi ni yani ukibana lazima uachie. Ukibana sana unashangaa vitu vingine vimeteleza. Lakini sasa kwa hiyo wale walianza muda sana. Sasa hivi wameshindwa kujizuia. Alafu kuna klipu unaweza mkawa mnajichukua bahati mbaya, mkajikuta siku tu umeposti bahati mbaya. Kila kitu kinaishi kibahati mbaya na nyewe mnashangaa kitu kimekuwa bahati mbaya.
Ndio dunia inakuja kujua.
Yani ndio hivyo. Wale
Yaani dunia inakuja kuwashtukia kumbe nyewe siku nyingi.
muda sana, wale muda michezo hiyo muda.
Wewe.
Muda sana mzee. Yaani kuna watu wameshatengenezaga kitu, siwezi kusaidia mtu mpaka niruke naye.
Kwa pia na kwa Diamond hiyo ipo.
Nakwambiaje, kuna kitu watu wameshatengenezaga, mimi siwezi kumsaidia mtu mpaka niruke naye, ila siwezi kumzungumzia kwamba ni Mondi. Ila kuna baadhi ya binadamu wako hivyo. Siwezi kumzungumzia, yani kuna mtu unaenda kuomba kazi sehemu, lakini hakupi kazi mpaka aruke na wewe. Atakuletea visababu. Kuna watu wameumbiwa hiyo kitu. Umeelewa? Yaani unaomba kazi lakini atakuzungusha tu huko anaanza kukuletea masuala ya mahusiano. Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna mtu akupi kazi mpaka yani kuna watu ambao wameshajiwekeaga hivyo. Ila nilichokuwa nakizungumzia upande wa Diamond na Zuchu si haiko hivyo. Bali wao walishaanzisha mahusiano kitambo. Nyewe mmekuja kujua sasa hivi. Muda.
Hiyo ndo siri ambayo
Mtoto si bado mdogo sasa.
Kwa pale vipi tutegemee kuna chochote labda ndoa unavyoona kwa hayo mahusiano, unaonekana unayajua sana.
Unajua mapenzi ya sanaa. Mimi ni msanii. Mimi najua mapenzi ya sanaa. Mapenzi ya sanaa. Mapenzi ya sanaa. Kuna watu wanaaminiki kwamba wasanii kwamba ni hawajatulia. Wasanii tumetulia, ila tatizo ni hii.
Mmoja.
Tatizo ni kwamba tunasumbuliwa. Si unanielewa?
Pata vizuri.
Wasanii hawajatulia, ila wasanii wametulia, ila tatizo ni kwamba tunasumbuliwa kutokana na kujulikana kwetu.
Kwamba kila mtu anataka aishi na Fred G.
Bro, mtu anakaa anaangalia ngoma nyumbani, anaenjoy na familia yake. Anaenjoy, amekaa na familia yake, wanaenjoy ngoma. Ataacha kukutafuta.
Sasa hivi kuna njia rahisi kumdia mtu fresh yani.
Watu wana DM, Wana DM, wanaingia pale kwenye account, anakuomba. Yaani unakuta mtu anakulazimisha kabisa, naomba tuonane hivi na hivi. Sasa utafanyaje mwanangu? Haya, unafika kule unakuta unajaribu, afu mapenzi hayajaribiwi. Unaruka na mtu siku moja, mara ushangaa tayari damu zimeendana. Alafu ukiangalia nyuma ulikuwa una mpenzi. Sasa yule kule naye anakusumbua na huku ushaanzisha mengine. Kwa hiyo tamaa tumeumbiwa, kuna vitu vingine huwezi kukwepa.
Inakuwa ni hivyo.
Chakula bora ule tu.
Kalima Story alifanya interview na akazungumza vitu kama hivyo kwamba Zuchu ndo yuko kwenye mapenzi ila Diamond yeye hayupo kwenye mapenzi na Zuchu. Kwa Zuchu ndo ana date na Diamond ila Diamond a date na Zuchu. Hii kauli ukisikia una nini cha kucomment?
Maana ya kwamba yani ukifanya tathmini unaona kwamba ni jinsi gani Mondi yuko busy na mambo yake. Yani bora, yani tunasemaje? Yani bora yani mwanamke akipenda anasumbuka yeye, ila mwanaume akipenda anasumbuka yeye. Kwa hiyo ukija kwenye assurance, Mondi ana yani ndio maana nikakwambia wasanii tunasumbuliwa, tuna watu wengi wanatusumbua. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tukija kwenye maximum unaweza kukuta hapo Zuchu kapenda, ila Mnyamwezi yuko amecool.
Haelewi.
Ametulia tu anafanya mambo yake. Kwa hiyo unakuta Zuchu anafanya, yeye ndo anahangaika. Lakini Mnyamwezi anasubiri tu. Anasubiri simu ya Zuchu. Ah, baba la baba, kwa hiyo sasa tunafanyaje leo? Yes, unajua tena leo mchongo nini? Baridi kali tunafanyaje? Ibuka sehemu fulani. Mtoto anaibuka. Titi tata yameisha, amechomoka. Mnyamwezi anaendelea na shughuli zake. Siku ya siku, baba vipi tena leo? Hey, fresh njoo. Uhakika, hey, baridi. Tunamaliza. Watu wa Arusha tunasemaga ni shigidi boost, no digidi. Ni HH kati ya fasi. Yeah.
Inakuwa hakuna namna.
Inakuwa imeisha hiyo.
Anataka kuiaminisha dunia kuwa yeye ndo mwanamke wake sasa hivi, na ukizingatia kwamba Diamond ana muda mwingi haja introduce mwanamke yoyote ambaye ana date naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama Zuchu anapambana kuiaminisha dunia kwamba sasa hivi mimi ndo niko mahali hapa yani, au wewe una nini cha kuongelea hapo?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna mtu akishafikia ukubwa fulani, wewe mwenyewe lazima uwe na shauku ya kuwa naye na wewe karibu, ili na wewe uwe mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo ndio maana tukirudi nyuma, yule mtoto anaweza kuwa na force mapenzi.
Kwa Diamond.
Sasa mashabiki wanachokiomba, angalia asije akaforce sana mapenzi akasahau kufanya kazi.
Ukipata wasaa wa kumshauri Zuchu yani, kama bro, kama shabiki yake, kama msanii mwenzako, una nini cha kumwambia?
Cha kumwambia mimi Zuchu, cha kumueleza kwamba sawa, amewaaminisha watu kwamba yuko na Diamond. Je, anaweza kuhimili moto wa Mondi?
Moto kwa maana gani?
Kwa maana ya moto ni kwamba Mondi anaweza kuwa yuko busy na mambo yake, sawa, na yeye yuko busy, lakini mapenzi, ukishampenda mtu hauwezi kutaka mtu awe busy.
Unataka akupe muda.
Mwisho wa siku aangalia sije akajichanganya. Asije akajichanganya, ndio ile unajua mapenzi ukikataliwa unaanza kulia baadaye, unalia kama mtoto mdogo, machozi yanamwagika, unatapatapa. Sasa kaa ukijua mama uko kwenye lebo, alafu kwenye lebo umesimamiwa na mtu. Sasa usiendekeze sana mapenzi ukasahau kazi. Kama umependa penda, lakini tenga muda wako wa kufanya kazi yako.
Vipi, naona mshauri ampatie Diamond mtoto?
Sasa kama ana vigezo vya kumzalia, si amzalie. Watu wajue kweli wako serious. Sasa tuletea michezo wapatapotea. Haipo hiyo.
Isije kama pia ni movie hivi.
Na hiyo tunapigaga chini. Watoto wa chuga tunasemaga hiyo ni moto chini.
Kwa kikubwa tu kama kuna uwezekano.
Kama kuna uwezekano basi amwage moto, moto umwage maji.
Nakubali sana Fred G, nadhani ni una enjoy interview yetu, na huyu ni msanii na ni mtu ambaye anakufuatilia mziki kwa ukaribu, kwa tumekuwa tukipiga stories hapa na pale, kuhakikisha wewe una enjoy ambaye unaitazama interview hii kutoka pote duniani ulipochili. Swali la mwisho labda nikuulize. Freddy, wewe kwenye mahusiano yako ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa kabisa na mpenzi wako? Akikuuliza kikweli nakukata, lakini ndo anapendaga kuuliza yani. Share na sisi.
Mimi kwanza sipendi mwanamke awe anashika simu yangu. Ukishika simu yangu na kupiga hiyo moja hiyo, unaachia.
Unahisi kwa nini hutaki kushikiwa simu?
Oh, unashikaje simu yangu? Na oh, unashika simu yangu na wakati mimi nikishika ya kwako hutaki.
Kila mmoja abaki na simu yake. Yaani hicho, yani sipendi mwanamke ashike simu yangu afu sipendi anifuatilie.
Kwa sababu najijua sio
Mara kwa mara, uko wapi? Sio nini na sipendi. Sio mara kwa mara, simu tunakuwa kama watoto, kwani wewe unanijua sana kuliko mama yangu alionizaa?
mama ndo kila kitu.
Sasa sipendi sana ushike simu yangu, sipendi mara kwa mara utake kujua nini, yani mtu ishi, ushakuwa mtu mkubwa, ushaitwa mtu mkubwa na mtu mzima. Ishi na mwenzako kimapenzi ya utu uzima. Sio kufanyia mpaka mtu mwenzako ashindwe kukaa sehemu. Mtu mwenzako kakaa sometime umekaa hata beach una relax, unapigwa na upepo, mara simu imeingia, hey, uko wapi? Hey, hey. Ya nini hayo wewe bwana wewe?
Ni kati ya vitu vinavyokata
Hiyo kuigiza, hawa watu wanaigiza sana. Sometime wanatuigizia sana.
so serious.
Wewe wapi bwana wewe? Mbona wenyewe, kwani wenyewe hawapigiwi simu? Hawapigiwi simu?
Wanapigiwa.
Sasa wasijaze moto. Hiyo ni kujazana moto.
Au sio?
Yaani siku hizi wewe useme unasema usinijaze moto. Haya masuala kujazana moto.
Nakubali. Freddy, ongea na mashabiki zako, waambie new project inayokuja, kwenye social media unapatikanaje? Tumalize exclusive hii.
Bana, mzigo naachia mizigo ya kwenda. Weka karibu na chaneli yangu ya YouTube, kuna ngoma naiachia, kuna ngoma ya Singeli nimeimba na mwanangu, niko na Chapanga, niko na Seneta Kilaka, Freddy G, kuna ngoma inakuja niko na Mira, remix zinakuja za kibao tu. Watu wanajua. Kwa hiyo ukitaka kunipata vizuri unaingia kwenye YouTube channel yangu pale, unaandika Freddy G Kichunda, unanipata. Instagram unanipata kama Freddy G_TZ, unanifollow pale. Ukitaka kuniambia chochote unaenda kule kwenye kutuma message, unanitumia, unanipa hongera, una mashavu yanakuwa kule, unakuwa rafiki yangu sana. Fresh hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako bro.
Hamna noma bro.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.